Star Times, mrushaji rasmi wa michuano ya Euro 2020.
Ilikuwa ina maana kwamba timu zilikuwa zimelingana, ni ujanja mmoja tu ukazaa goli, lakini ilikuwa ni hivyo kama hivi ilivyokuwa leo, kwa maana kwamba tumecheza wote vizuri na tumeonyesha kile ambacho kila mtu anacho. Wamecheza vizuri wao licha kwamba ishakuwa mabingwa, lakini wameonyesha performance uwanjani, kuheshimu mchezo, kuheshimu mashabiki, na sisi pia tulikuwa tunataka ushindi kwenye mechi hii, japo ushindi huu ulikuwa una maana chochote kwa maana kwamba kwenye msimamo, lakini kwa maana kwamba ya pride, spirit of the game, ulikuwa mchezo mzuri sana.
Mmejihakikishia kuwepo kwenye nafasi tatu za juu kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania. Mnajipangaje kuhakikisha kama mtapata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa basi mnaenda kuwakilisha bendera ya Tanzania vizuri?
Yeah, sio swala la kama tena, ni tayari rasmi na tunayo nafasi ya kimataifa msimu ujao, lakini tulijua tangu mwanzo wa msimu kwamba sisi msimu huu tutaenda kupambania kitu, na hasa tulikuwa tumewaza ubingwa. Umeshindikana ubingwa, lakini ukiwa na nia ya kwenda kwenye jua, kama utafeli unaweza ukaishia kwenye nyota. Ndio kilichotokea sisi safari hii. Tulikuwa tunataka pakubwa zaidi, lakini tulipoishia si haba. Tutajenga kutokea hapo na tumeshajiandaa tangu muda mrefu kimataifa, kisaikolojia ilikuwa tayari na kiufundi inafanyika sasa. Tumeshaanza kusaini wachezaji, tumeshasaini wachezaji wawili wazuri kabisa, Edward Charles Manyama, Charles Zulu, wachezaji wazuri sana, na bila shaka tutaongezea wengine ili tuwe barabara msimu ujao.
Pengine watu wana wasiwasi na Prince Dube ameonekana akiwa haonekani uwanjani. Shida nini?
Prince Dube anaumwa muda mrefu sana, anaumwa tangu tulipocheza mchezo wetu wa robo finali kombe la shirikisho la Azam Sports. Tulikuwa Shinyanga dhidi ya Rhino Rangers ya Tabora. Alicheza dakika 10 akatoka. Baada ya pale bado hajapona sawa sawa hadi sasa. Amekuwa akitibiwa na kwenda kufanyiwa uchunguzi baada ya matibabu, kwa maana kwamba kapona kwa kiasi gani, lakini ye mwenyewe akawa analalamika bado ana maumivu. Kwa hiyo anaendelea kwenye dozi sasa hivi na ana program maalum. Bila shaka msimu huu tena utakuwa umepita kwake yeye, labda tusubiri msimu ujao.
Okay.
Asante sana.